Mtazamaji wa WEMU Online TV, karibu katika mahojiano haya maalum na ndugu yetu mtumishi wa Mungu ambaye kwa leo jina lake sitalitaja wala sura sitakuletea, nitakuletea siku nyingine, lakini ana ujumbe maalum kwa ndugu, jamaa, rafiki na huyo jirani yako ambaye unaweza kumpa hii video akasikiliza tu ujumbe ulioko hapa, madhara ya kuwavalisha watoto vitu vya kiganga na kishirikina. Karibu sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Nimeambiwa bwana, huko nyuma ulikuwa ukiswali, sio kusali. Lina ukweli kiasi gani?
Ya ni kweli kwa 100% nilikuwa nikiswali, ya manake nilikuwa huko.
Na sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Bwana, nimeambiwa kuna wakati umewahi kuvaa ama sijui kufungwa ngozi ya simba. Ilikuwaje?
Hilo swala la kuvaa ngozi ya simba ni kinga. Unajua sisi binadamu ambao kama mnaishi kama mtu kama hujaokoka au nini, lazima kwanza ni unaishi maisha ambayo ni ya kitumwa. Kwa lazima ukingwe ndio uishi. Maana hata ukauliza watu sasa hivi au binadamu wengi sasa hivi wanavyoishi mfumo wa maisha yao, lazima kwanza mtu akingwe ndio anini aishi. Uwezi kuishi mjini hivi ki olela olela tu.
Kwa hiyo wewe ukafungwa ile.
Yes, sisi tulikuwa tuna mtindo wa kufungwa familia yetu sisi wote, watoto nyumbani kwetu sisi wote tulikuwa tunakingwa. Imradi msichezele na wachawi hivyo.
Na ulifanikiwa kweli kuto kuchezewa na wachawi?
Manake unapokingwa manake unapandikizwa jini. Kwa lile jini linakuwa ni zaidi ya juu ya yule mchawi. Yes.
Kwa hiyo wewe hukuwahi kupambana na hivyo vitu sasa. Ile ngozi ya simba ilikusaidiaje?
Ile ngozi ya simba kwa kweli wengine wasioamini wanaweza kuona maybe inawasaidia, lakini kwa wengine haisaidii kitu. Kwa sababu gani? Unavovaa ile kitu manake unapandikizwa majini. Umeelewa? Kwa yale majini baadaye, yes, kwa yale majini baadaye wewe yanakutumi, kisha manake unakuwa huko chini yao.
Majini ya kukulinda.
Kwa hiyo yakipanda yanahitaji vitu vyao, maybe damu, maybe yanahitaji nyama, maybe yani hivyo. Kwa hiyo yani wewe unakuwa chini yao. Kwa hata yanapokuja kupanda baadaye, yakipanda juu, yani watu wakishamaliza, yani kusema ile kupandisha mashetani, kwa unakuwa sio wewe. Umeelewa? Kwa lile ninapokuja nakwambia mimi nahitaji damu, au mimi nahitaji nyama mbichi, au mimi nahitaji paka unyonye damu, au mimi nahitaji ngoma, umeelewa? Na ndio maana wengine wakishapandisha mashetani utakuta inafungwa ngoma. Umeelewa? Kama kuchinjwa mbuzi zile zinachinjwa. Maana sisi kwetu kama kifano iwa karibu na mwisho mwa mwaka hivi, kwa utakuta tulikuwa tunapelekwa kwa mganga, tunapelekwa kwa mganga, inakuwa ni siku ambayo ni ya ngoma, kwa anaitwa wale majini. Kwa hata dada zangu pia alikuwa anapandisha majini yale ya Kimasai, wengine anaruka na mikuki, wengine majini gani, yani ile watu ile kuzikili ile, kama ushajua kuzikili ile. Kwa hiyo ile inapokuja pale anataka nini? Damu. Kwa mnapokunywa ile damu, kwa ile ndio nini? Mnayatuliza.
Mnayapa damu ya nini?
Damu kama ya mbuzi inayotaka, kama damu ya ng'ombe inayotaka hivyo, kama paka hivyo, yani inavyotaka wao.
Kwa na damu ya paka.
Yes.
Usiniambie na wewe umewahi kunywa damu ya paka.
Pale ni majini yanawapandikiza mwili wa kupambana na majini wengine ambao ni ya chini yao. Kwa wengine wanaona kama anawasaidia, lakini hawasaidii kitu, maanake anatesa. Yes.
Nini wito wako kwa mtu anayekutazama wakati huu?
Wito wangu mimi kwa mtu ambaye ananitazama na kwa watu ambao wanatumia hivyo vitu, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Mambo yote yanawezekana. Hayo mambo yalikuwepo na yataendelea kuwepo, lakini msaada au mswada ni Yesu Kristo. Mimi tangu nimeokoka, nilivyoitwa na Yesu Kristo mwaka 2014, Roho Mtakatifu aliponiita mwenyewe, ilikuwa vita kubwa sana, kwa sababu kwetu sisi ni Waislamu, vita ilikuwa ni kubwa sana. Lakini mpaka sasa hivi 2023, tangia 2024 mpaka sasa hivi 2023, situmii kikoroma cha simba, situmii irizi, situmii njiti, situmii sijui nini, sinywi damu, nimeshatakaswa kwa damu ya Yesu.
Kikoroma cha simba unamaanisha nini?
Kikoroma cha simba ni kile kikoroma ambacho kinamfanya simba anaunguruma.
Ile mungurumo.
Kwa kile nilikuwa nakivaa kwenye nini? Nakiweka hapa kitovuni, so nakivaa, nakifunga. Umeelewa? Afu napaka na mafuta ya mifupa.
Hapa juu yangu.
Kichwani kwenye utosi.
Kichwani hapa kwenye utosi na kile koroma cha simba na kivaa hapa. Kwa hata pepo likipanda linaunguruma kama simba, na ndio maana nilikuwa nataka vitu vibichi. Mimi nilikuwa nakula nyama mbichi, nilikuwa nakula samaki wabichi hivyo. Kutokana na lile jini ambalo limepandikizwa ni la simba. Kwa hiyo inategemea mwingine limekuja jini gani.
Kwa hiyo hapo ulikuwa mtata ndugu yangu, sipati picha.
Nilikuwa mtata sana. Kwa likipanda yes.
Maana ni roho ya simba hiyo.
Kwa vitu vibichi ndio maana damu nini na nini hivyo.
Hasa baada ya kuokoka ndugu yangu, nyama unaila tena kwa sababu umekula vitu vibichi sana.
Mi nyama napenda sana, nyama nakula sana.
Kwa hiyo usikie hata ubaya.
Sisikii hata ubaya.
Maana kuna mtu akaniambia wachawi wanakula sana nyama mbichi, ndio maana mchawi nyumba yake ukuti sana nyama. Wala kula samaki, sijui kuku.
Wanazichoka sijui nini hizo. Mimi jamani nakula sana nyama, lakini katika mambo yote namshukuru Mungu tangu nimeokoka hivyo vitu tena hamna.
Hamna.
Lakini dada zangu wengine mpaka sasa bado wanapata tabu. Mwingine utakuta anaolewa anaachwa, na maana jini linavyokaa ndani yako ana wivu. Wale majini utakuta anakutumikisheni tu hivyo.
Ah, majini maaba.
Kwa mwingine utakuta nataka uwe mganga, ukishakataa uganga kwa unateswa. Kwa tulikuwa ile chini ya mateso, unapokataa kitu unateswa. Na wakati unateswa, kama unataka kuwa mganga uwe mganga, kama unataka hivyo uwe hivyo.
Kuona fimbo mnachapwa. Fimbo. Kuna wakati mtu kuchapwa fimbo na hayo mapepo na mtu usiyemuona
Kuchapwa fimbo. Unapigwa. Unapigwa, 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 unapigwa. Unaweza kupigwa tu ugonjwa nile kuteswa mpaka ukubali kile ule mkoba.
wanachotaka.
Kama mimi nilipwaga huo mkoba na mganga. Yule mganga alikuwa na mtu wa kumpa, alikuwa na watoto. Kwa mama no, mama yetu tu alienda kutukinga tu kwa wale waganga, najua tumepelekwa kukinga.
Mganga alikuwa ndugu yako?
Kwa yule mganga ndo akanipaga ile mikoba. Kwa mama bila yeye mwenyewe nini kujua.
Kujua.
Kwa nilikuwa nina uwezo hadi wa kutoweka, nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Nilikuwa naweza tu kutoka tu hapo nikaondoka, nikarudi.
Unatowekea wapi?
Yes. Kwa yani ile mikoba.
Kwa kama sio Yesu saizi ndugu yangu ungekuwa mganga.
Ningekuwa mchawi kufuru. Maana sasa sio mganga, ningekuwa wizard ambaye siwezi kusimulia. Maana hata kile choo kilikuwa ni cha juu.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nashukuru pia.
Ila nimechoka tu hapo damu ya paka.
Wewe watu wanakunywa damu, si wanapata nguvu. Damu kwa unapokunywa damu, ndio maana hata kuzimu inakunywa damu mradi ipate nguvu. Kuzimu haikudai nyama, kuzimu inahitaji damu. Kwa unapokunywa damu, wanageza kwenye agano la nani? La Yesu Kristo alijitoa kwenye msalabani pale, damu ya Yesu. Kwa unaona nini? Wanatumia damu, wanaiga.
Kumbe wanaiga.
Yaani wale ni kivuli. Kwa wanaiga mambo yote aliyofanya nini Yesu msalabani. Umeelewa? Kwa damu, kwa wanataka nini? Damu. Umeelewa eh? Kwa una kama kule siku tunapotakaswa kwa damu ya Yesu, na kule wanatakaswa hivyo hivyo. Unapoingia kwenye chama lazima kwanza utakaswe kwa ile damu. Na unapoingia kwenye chama lazima kwanza upewe kwanza kikombe cha damu. Wao waulize mchawi yote anayeingia kwenye kitengo cha uchawi, lazima kwanza apewe kikombe cha damu.
Damu yoyote sasa ndio hiyo ya paka.
Sasa kule kwenye kitengo cha uchawi kule mbwa hapana, mbwa anakuaga na nani?
Na ya mbwa wanakula. Najisi wanaita.
Anaga connection. Lakini sana paka, paka, njiwa, kuku, hao sasa ndo hivyo.
Ah, kwa hiyo mbwa hana connection. Njiwa. Hatari. Kwa hiyo mtu mwenye mbwa wake, mwenye paka wake nyumbani, njiwa amuombee sana.
Sana.
Akiona kabadilika, kashavamiwa.
Kashavamiwa tayari.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Wemu Online TV, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Na mimi nashukuru.